Haleluya, mtu wa Mungu, yote katika yote. Taito yetu ni ile ile, jifunze kutenda yaliyo mema. Leo nakujia na klipu hii ambayo nataka tujifunze kidogo au wajifunze kidogo wanaoitwa wachungaji, lakini pia na maaskofu, wakiwemo na watu wao wanaowaongoza, wakiwemo na watu wao wawaongozao, wakiwemo na watu wao waongozao. Nataka tujifunze kidogo leo kwa ufupi, kwa sababu kipande kikubwa wanaoitwa wachungaji, pengine nimeona baada ya kusoma soma maandiko, nimeona huenda hawajajua maana ya uchungaji. Hivyo basi wanaendelea na kinachoitwa uchungaji au kinachoitwa wito kwenye uchungaji, lakini uhalisia wenyewe hawauishi uhalisia wa mchungaji alitakiwa aweje. Uhalisia wa anayeitwa mchungaji alikuwa aweje, au alioitwa na Mungu wanaoita wito alitakiwa aweje. Sasa nitakusomea maandiko kwa uchache, alafu tutakuwa tukiendelea kujua, je, haya yaliyomo humu katika maandiko wanayaishi wanaoitwa wana wito wa uchungaji, wanaoitwa uchungaji. Tutakusomea maandiko hapa, walioitwa wana wito au waliokuwa na wito walifanya nini juu ya wito walioitiwa nao. Lakini leo hii inatupa shida sana kuwaona wanaoita wana wito au wanaojiita wameitwa na Mungu. Lakini pia wapo kweli waliowahi kuitwa na Mungu kweli kweli kabisa, hiyo huduma ilikuwepo ndani yao, lakini mwisho wao wakakutana na kitu kinachoitwa hela au fedha, yaani kitu kinachoitwa hela basi kimewapotezea sana kinachoitwa wito. Kweli wapo waliowahi itwa kwenye uhalisia kabisa, lakini walipokutana na fedha wakajikuta wamepotelea umo. Basi wito uko peke yake na yeye yuko peke yake, akajikuta kazamia kwenye fedha. Lakini zaidi ya yote nitasoma maandiko kwa uchache. Nitasoma maandiko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, ule Yohana Mtakatifu 10:11, anasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mbele ukiendelea kusoma anasema mchungaji wa mshahara huwaacha kondoo wanaliwa na mbwa mwitu, yeye hukimbia. Ukiendelea kusoma huku mbele utaendelea kusoma ukipata muda, muda wetu hautoshi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 10:11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani hutoa uhai wake mchungaji mwema kwa ajili ya kondoo, yaani kwa ajili ya watu wake. Alikuwa na maana ya kwamba ifika wakati kondoo au watu wenyewe wanaowalea. Hapa palikuwa pana maana ya watu aliokuwa akiwalea, watu aliokuwa akiwalea, kwamba ifike wakati wachungaji mtafute ambapo mnaona pengine huenda washirika wenu ambao wanaitwa ni kondoo. Sasa washirika wenu wanaoitwa ni kondoo, ifike wakati ambapo wanakuwa wanapitia kwenye ziki, tabu, mateso mengi, wewe ndo ubebe mzigo, wewe uwe tayari kwa hatari yoyote kwa ajili ya namna nyingi ambazo wanakuwa wamekuwa wakizipitia sana. Labda ni njaa, apewe chakula mtu huyo, labda ni nguo, mavazi, apewe mavazi, mahali pa kupewa mavazi apewe mavazi, mahali pa kupewa chakula apewe chakula. Lakini sio hivyo tu, mahali pa kumtetea ambapo ilitakiwa mtetee anapokuwa akionewa, hapo uwe tayari kabisa kufa kwa ajili ya kondoo anayeitwa mshirika, kufa kwa ajili ya huyo mtu, uwe tayari. Lakini tukiangalia hapa mbele tunaona kipande kingi, au tukiangalia hao wachungaji tunaonao Hao wachungaji tulionao hawa au unaowaona mbele yako au unawaona hawa, kilichoharibu ni hiki ambacho kiko mbele yao, hii mali hii hela kipande kikubwa imeondoa unaoitwa uito kwa wachungaji, imeondoa unaoitwa upendo, imeondoa namna nyingi ambazo Yesu aliweka ndani yao, lakini baada ya kujikuta sasa pesa imeshika njia, basi wameacha maagizo, basi wameendelea kuishi kwa namna tu fulani ambayo upendo ndani yao umetoka, na zaidi hawako tayari kufa kwa ajili ya hao kondoo, yaani kufa kwa ajili ya hao kondoo, kuondoa chochote ambacho kinaweza kumsaidia huyo kondoo anaitwa mshirika, hawako tayari kabisa. Lakini zaidi ya yote kilichofanya wasiwe tayari kufanya waliotakiwa kufanya, kipande kubwa ni hii hela unayoiona iko mbele yao, hii hela iliyoko mbele yao. Na unaona hapa baadhi ya wachungaji hapa wamekaa hapo mahali, hawa ni wachungaji unaowaona wako mbele yako ni wachungaji hawa, lakini hizi fedha zimefanya kipande kikubwa kuondoa uito ndani yao, kwa sababu pesa wameipenda kuliko nafsi ya mtu mwingine, pesa wameipenda kuliko huduma, pesa wameipenda kuliko namna yoyote ambayo walitakiwa waishie katika huduma yao inayoitwa huduma. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa ni shida kweli kweli kupita kawaida. Hawa watu kweli wao ukiwakuta wanakiri kwamba nimeitwa na Mungu, alinitokea Mungu, alinitokea Mungu. Lakini ukiangalia hapa unaona hivi vitu mbona havipo kwenye maisha yao. Unaona haya maandiko mbona hayapo kwenye maisha yao. Inatupa utata kwa sisi tunawaona wakiwemo wao, lakini pia na watu wao, kwa sababu wao kipande kikubwa hizi suti, kubadilisha viatu, yani kila ibada ya wao ni kawaida wachungaji. Lakini ukiwaangalia watu wao unakuta wako kwenye mwingine kavaa miebo, mara miebo na suti, mara mwingine kavaa gulaba na suti. Yani ni kitu ambacho unakuta hakiendani, lakini yeye kajistiri vizuri kabisa na kavaa tu kama yani ni mtu tu katoka smart kabisa kweli kweli. Lakini ukiangalia watu wao unaona ni aibu na wanatia huruma kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikiangaliaga, nikisoma haya maandiko na nikiwaangalia wao na watu wao, naona ni vitu viwili ambavyo ni tofauti hapa katikati. Lakini yote katika yote, baada ya kuwafuatilia sana, mimi ninachojua hawa ndugu, hela hii hapa, hela iliyoko mbele yao hii, hizi hela unazoziona ziko mbele yao, hizi zimefanya kila alichokiweka Mungu. Kweli wapo ambao waliitwa kwa makusudi mazuri kabisa na Mungu, lakini wapo ambao walijiingiza umo kwa sababu imekuwa ni biashara sasa, walijiingiza umo basi alikuwa pengine ni mzee wa kanisa, katibu wa kanisa. Baadaye walivyokelana kelana na mchungaji kwa mengi, basi na akajikuta ameenda mahali kajianzishia kinachoita huduma, kajikusanyia watu humo. Sasa unakuta ndo hao basi, yeye mwenyewe anajineemesha yeye mwenyewe, lakini watu wao wanatia huruma sana, watu wao wanatia huruma sana, sio kidogo. Sasa hapa kitabu cha Yohana Mtakatifu anasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, yaani hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Anapokuwa kondoo anapitia changamoto za hapa na pale, labda ambapo alitakiwa atetee haki, alitakiwa atetee haki, lakini hawa ndugu hawako tayari kabisa kuwatetea watu wao, hawako tayari kufa kwa ajili ya watu wao. Na ndio maana sasa vya kutekana tekana, kuuana na kunyang'anya mali ambazo sasa wengi hawajazitabikia, basi unakuta hivyo wao kinachoita huduma wanabaki makanisani wakiendelea kuomba Mungu, linda nchi yetu, Mungu haya yaondoe. Hapana, Mungu alitaka uongee wewe. Unajua kwa nini uongei? Cha kwanza ufahamu, hauko tayari kufa kwa ajili ya hawa wanaotekwa, hauko tayari kufa kwa ajili ya wanaouawa, hauko tayari kufa kwa ajili ya mtu anayenyang'anywa mali zake, hauko tayari kama mchungaji. Kwa hiyo unatupa utata Unatupa utata tunaokuwa tukikuona, unatupa utata sana. Na kwa ujumla mfahamu, mnanipa utata sana. Hivi nikiwaonaga kuna wakati mwingine roho yangu inaumia sana, kwa sababu naona kipande kikubwa mnachokiita wito sioni kwenu, sioni kwenu. Kama kilikuwepo basi kilishaondokaga siku nyingi. Ni watu ambao hamna msimamo, mkisikia hili basi mnapitia huku hili hili. Kwa hiyo hivyo ndio maisha yenu ambayo mmeyachagua na ndio maisha ambayo mnayaishi kwa ujumla wake. Lakini zaidi ya yote mimi niseme pengine sasa ningetamani au ningependa au ningependekeza kwamba muondoe kinachoitwa nimeitwa na Mungu. Muondoe kinachoitwa nimeitwa na Mungu. Hapana, mnatupa utata. Yaani mnatutatanisha, mnatuletea utata. Kwa sababu tunaona walioitwa kwenye hii Biblia, tunaona wako tayari kwa mengi kufa kwa ajili ya watu wao. Kufa kwa ajili ya watu wao. Sasa hivyo vingi, kipande kikubwa kwa nyinyi wachungaji mlioko hapa, kwa nyinyi wachungaji mlioko hapa, ninawaona nyinyi hapa, naona mnanipa mashaka. Sioni ambaye amejaribu kutetea haki, dhuluma, mauaji na uonevu mwingi ambao umekuwa ukiendelea kwenye jamii. Lakini zaidi ya hayo, sijaona ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa mtu wake anayemlea. Sijaona, hata kama wamefanya basi wamefanya tu kwa uchache, lakini hapo uhalisia ilitakiwa ufanye sana, ufanye sana. Lakini ngoja tusome maandiko mengine. Tusome maandiko mengine kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, ule mlango wa 3 mstari wa 10. Ule mlango wa 3 mstari wa 10. Luka Mtakatifu 3:10. Nitakusomea. Anasema, makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, ampe. Yani alikuwa na maana sasa kwa wakati huu tulionao, mwenye suti, yani mchungaji, uanze wewe uwe kielelezo, kwa sababu wewe ndio wanakutazama mbele. Uwe kielelezo wewe, uanze wewe kutenda yaliyo mema. Anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, lakini vivyo hivyo mwenye chakula amgawie asiye na chakula. Amgawie asiye na chakula. Lakini kipande kikubwa, mimi nikiwatazama naona kipande kikubwa kabisa kabisa, sababu ya mali hizi hela unazoziona mbele yako, hizi zimewatawala sana, na hauko tayari hata ukiwa na suti tatu, ukiwa na suti tatu nne, akatokea mtu ameokoka hivyo karibuni, na pengine huenda mwili mnafanana, mwili mnafanana umbile, lakini hauko tayari kutoa, hauko tayari kutoa suti moja ukampa yule mtu aendelee na ibada. Lakini hapa kumbuka, imeandikwa aliye na kanzu. Hapa wanafunzi wanamuuliza Yesu, tufanye nini basi? Katika mkutano aliokuwa akifanya Yesu, wanauliza tufanye nini? Yesu anawajibu, aliyo na kanzu mbili amgawie asiye na kanzu. Vivyo hivyo huku mbele anasema hata aliye na vyakula afanye hivyo hivyo, afanye hivyo hivyo. Lakini tunaona kipande kingi nyinyi mko smart sana na visuti, na kila ibada wewe unabadilisha tusuti na kiatu unabadilisha chingine, yani uvae kile ambacho ulivaa pengine Jumanne ukavaa na Ijumaa, hauko tayari ulichovaa Ijumaa ukavaa na Jumapili, ni mara chache sana. Lakini wengi wao nikiwaona wengi, yani kila ibada wewe una suti nyingine, una kiatu chingine. Lakini yupo mtu aliyovaa miebo na suti, yupo mtu aliyovaa gulaba na suti. Sasa ukiangalia hayo, roho inauma sana, inauma. Kwa hiyo mnatupa utata kuona, hapana, nyinyi hamjaitwa. Yani mnatupa utata sana tunaokuwa tukiwaona, tunaona kama hamjaitwa, tunaona kama uhalisia mmejiita nyinyi hamjaitwa. Mngekuwa watu mlioitwa, mngekuwa na huruma na watu wenu, mngekuwa na huruma.
Mngekuwa na huruma na watu wenu, msingekuwa na namna tu fulani za ajabu ajabu ambazo mwingine atokee jinsi tu yupo, hatukatai kuja na jinsi, lakini asiendelee na hilo jinsi. Mwisho wake amani naye anapokuona umevaa mchungaji, umevaa kasuti, umejistiri vizuri na kasuti kale, basi ndo mnajiona umetoka smart. Sawa wewe umetoka smart, lakini yupo mwingine anayetamani atoke kwa suru uliyotoka nayo wewe mchungaji. Yupo mwingine hapo katikati aliyookoka hivyo karibuni, anatamani na wewe hiyo kanzu utoe moja umpe, ambaye sasa na ajisikie naye yupo kwenye namna tu fulani, katoka kwenye namna fulani akaingia kwenye namna fulani. Lakini kwa uhalisia kabisa kuona kwa namna hiyo ambayo nyinyi mnatoka tu kwa namna tu fulani nzuri sana. Kwa namna tu fulani nzuri, lakini tukiangalia watu wenu wanatia huruma sana. Wanatia huruma sana. Sasa mimi niseme tu kwamba kwa wewe utakayesikia klipu hii, kwa wewe utakayesikia klipu hii, ningetamani ujifunze, uwe wa kwanza mchungaji. Hata kama ukisikia ni mzee wa kanisa, ni katibu wa kanisa, ni shemasi, ni askofu, jaribu tu kujaribu kufanya. Jaribu hata kama utafanya kwa uchache, lakini najua wapo watakaoiga, kwa sababu hayo yatakuwa ndio maisha yenu. Kwa sababu ukianza wewe mchungaji, naamini pasina shaka wachungaji watakuwa washirika watakuwa wakifuata nyuma kumtendea mtu mwingine lililo jema, ukianza wewe mchungaji. Lakini ikiwa hapa yoyote mshirika aliyoshiriki au atakayeshiriki hii klipu, ningetamani angejaribu hata kukaa na wanaoitwa wachungaji. Pengine kama umenisikia huko nikiwa nilipokuwa nikisoma maandiko, unaweza ukasoma maandiko kwamba hapana baba, mbona mimi naona haya maandiko yanaeleza hivi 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 hivi, walikuwa wakiandikia na kina nani? Kama hawako tayari kutenda, tuwe tunajua hawako tayari kuyaishi maandiko, kwa sababu huu ndo mwongozo unaoenda yani wewe unayesema unaenda mbinguni, mwongozo wa kuenda mbinguni ni huu. Lakini hatuishi tu kusoma, inatakiwa tuishi mwongozo ili sasa tuende tunakoitwa mbinguni, kunakoitwa mbinguni. Ila pasipo kuishi huo mwongozo, mimi nadhani mbinguni tutapata shida sana, au yawezekana hatutafika, na mwisho wetu utakuwa mbaya, na mwisho wetu utakuwa aibu. Na mwisho wako mchungaji, askofu, huenda unaweza ukawa wa aibu, ukawa aibu sana mwisho wako. Mimi ningependa wewe utakayesikia klipu hii, iwe ni mshirika, iwe ni mchungaji, iwe ni mzee wa kanisa, askofu na mashemasi, ningetamani ujaribu kufanya. Na kumbuka, nikukumbushe kwamba mimi hapa sifundishi tu kwamba sijaishi haya kipande kidogo, hata kama sijafanya mengi, lakini kipande kidogo, wapo watu ambao nimejaribu kufanya, nimefanya, nimejaribu kufanya na vimefanyika.